Kwa mimi binafsi naomba ni Gardner ni mtu ambaye kwa kweli ameniumiza sana. Ni mtu ambaye alikuwa amesimama na mimi kuanzia nilipoingia Dar es Salaam. Sasa kwa kama visa vitatu hivi, wakati nimeingia Dar es Salaam tulikutana pale nyumbani Lounge. Alikuwa hatufahamiani vizuri, watu tunakutana tu kwenye familia lakini hatujazoeana. Nilipoenda kumsalimia pale akaniambia, "Ah, nakumbuka." Tukazungumza. Baadaye akachukua tukabadilishana namba. Kwa bahati nzuri nilikuwa na namba yake. Kwa hiyo tupata msiba mwingine hapa nyumbani wa Mzee Matias. Baba yake Gardner alinipa namba ya Gardner, akaniambia hebu mpigie muulize yuko wapi. Kwa hiyo nilikuwa hatujawasiliana muda mrefu. Nilipoingiza ile namba ya Gardner ikatokea jina lake. Akasema, "Ah, kumbe una namba yangu." Then wa mawasiliano pale alipoanzia pale. Tukawa marafiki, tunapigiana simu, sehemu kwenye chakula na niita twende Sianga, twende hapa. Lakini wakati nafanya kazi mshahara wangu ulikuwa mdogo sana, nilikuwa sina. Sasa siku moja tukawa tumekwenda, nakumbuka kwa siku ya Ijumaa sisahau. Tumekwenda Mlimani City pale kula. Tumekula Ijumaa nilikuwa nimepata mshahara, nikalipa kodi ya nyumba. Nilipolipa ile kodi, Jumamosi akanichukua tukaenda Mlimani kula pale. Sehemu nzuri, tumekaa tunakula. Lakini baadaye nikapata ujumbe kwa mama mtoto wangu, mtoto amerudishwa ada. Kwa kweli mazingira niliyokaa pale afu mtoto amerudishwa ada ni fedheha kweli. Iliniumiza sana na ilinisumbua. Lakini akaniuliza, "Vipi, mbona umebadilika ghafla?" Nikamwambia na Eric, mtoto wangu Eric, nikamwambia Eric amerudishwa ada. Na jana nimelipa kodi ya nyumba na leo sina hela. Akaniambia, "Kwani hiyo ada ni shilingi ngapi?" Nikamwambia ada ni milioni 3 inadaiwa. Akaniambia, "Lakini kwa sababu benki hawajafunga na tuko hapa sasa hivi mchana huu, twende tuilipe hiyo alafu ukipata mshahara hela, kupata hela utanirudishia." Nikamwambia sawa. Tukaenda benki kweli tukalipa ile milioni 3. Tulivyotoka kesho yake Jumapili mchana akanipigia simu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo nyumbani hapa. Fika nyumbani akaniambia, akanipa 100,000. Akaniambia najua sasa hivi Shanga ndo umeanza kazi una hela. Ile milioni 3 ndio imekusaidia kwenye kulipa school fees ya mtoto kama mchango wangu. Hiyo kwa kweli imenishika sana. Pia Gardner amekuwa mtu ambaye ni all access kwa marafiki. Kila mahali nikienda ananiambia twende. Sehemu nyingine kama ninakwama kwenda, namwambia Gardner kuna sehemu imeshinda kwenda hii, unanisaidiaje? Akaniambia twende, kwa sababu maarufu yake akifika pale Gardner tayari nimepata access nimekwenda. Lakini ameniachia utajiri mkubwa sana wa marafiki. Yeye ndo alinifanya kujiunga na group la RG na mpaka sasa hivi amekuwa kama ni familia yangu ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenishika sana. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye ameniuma sana. Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.